Namna gani? Baba na Mungu mwema, nena nasi tupatie Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo, amina. Njoo pamoja nami katika kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 16. Luka 12 mstari wa 16. Kama umepata sema amina. Kama hujapata sema Mungu nihurumie. Shida wengine wao wanasema amina wakati hawajapata. Nasoma. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Nilikuwa sijasoma neno tajiri, leo asubuhi nikipitia ndio nikaliona. Shamba la mtu mmoja wa namna gani huyu mtu tajiri? Lilikuwa limezaa sana, na kwa sababu limezaa sana, anasema akaanza kuwaza moyoni mwake. Tajiri anawaza, maana shamba limezaa sana, akisema nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka mavuno yangu, nifanyeje? Akasema, anajipatia jibu, nitafanya hivi. Aha, utafanyaje? Nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Aha. Mstari wa 19, sio habari njema. Kisha nitajiambia, ee nafsi yangu, kisha nitajiambia, ee nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Kwa hiyo pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Mstari wa 20. Ndio maana nimekuletea hubiri hili. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Njoo sura ya 13, jirani tu hapo, mstari wa 6. Akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Yaani hata vimatunda vidogo vidogo hamuna. Ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu mtunza shamba akamwambia, Bwana, Bwana, uache mwaka huu nao hata niupalilie. Bwana, uache mwaka huu nao hata niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ukate. Ukizaa matunda baadaye vema, usipozaa, sikiliza, usipozaa usiendelee kuustahi Baba Bwana, usipozaa ukate, maana unaiharibu hata nchi. Lakini mtu mmoja tajiri ambaye alikuwa ana shamba. Angalia, angalia, angalia mtu wa Kasulu. Hao watu wote wawili wana mashamba, na ndio maana nikachagua visa vinavyofanana kwa namna fulani. Mmoja, sikiliza, alikuwa ana shamba na limestawi na mazao, akaanza kujitabiria kwamba haya mazao yatakuwa mengi mengi mengi. Wa pili anakuja kwenye shamba, ameotesha mzabibu, Hata ningemuuliza kwa nini unaotesha mtini katikati ya mizabibu? Lakini sio mjadala. Mjadala ni huu mtini ambao hauzai. Ameuotesha mtini katikati ya shamba lake la mzabibu, akija hakuna tunda. Wa kwanza mazao ni mengi, wa pili hakuna hata tunda. Yule wa kwanza ili athibitishe ni mpumbavu, na upumbavu sio tusi, ni kukosa hekima tu. Hekima kinyume chake ni urefu, kinyume chake ufupi. Upumbavu kinyume chake hekima, kinyume chake upumbavu. Angalia, ameona shamba lilivyostawi, ameona jinsi ambavyo kila kitu kinaelekea kwenda pazuri. Na ninafahamu baadhi ya Waafrika ambao akiona shamba limestawi na kwamba mwaka huu atavuna sana, anaanza kuchumbia, anasema na wake watatu, niongeze wanne, niongeze watano. Wengine anaanza kuwaza kuongeza ng'ombe, mwingine anawaza kuongeza wake, mwingine anawaza kufanya lolote, kwa sababu ana hakika atavuna sana. Namsikia Mungu akimwambia huyo yeyote yule, mpumbavu wewe, pumbavu, maana uhai wako hauko kwenye mamlaka yako mwenyewe. Na ili ujue usiku huu, sio kesho, maana kesho ni mbali mno. Usiku huu wataitaka roho yako, mipango yako itaishia wapi? Yakobo naye anasema usiseme nitafanya hili kesho, sema Mungu akipenda. Na wengine mwafundi sana wa kusema tutaonana kesho, alafu unaapa kabisa tutaonana kesho. Nani amekwambia kesho ni yako? Ninamfahamu mchungaji mmoja alikuwa anahubiri kama anavyohubiri wakati wa mahubiri ya hadhara, akasema kule Mbeya, kesho somo letu linahusu hali ya wafu, kwamba watu wakifa wanaenda wapi? Ndilo somo letu la kesho, usikose, usikose. Anaalika watu kesho asubuhi, mji mzima habari zimeenea. Yule mchungaji aliyesema tutaonana jioni kujifunza juu ya hali ya wafu, ye mwenyewe amekufa, kana kwamba anaonyesha kwa vitendo. Wewe ni nani upange mambo yako ya kesho? Wewe ni nani useme utafanya? Wewe ni nani kwamba upange mipangilio ya mwaka kesho, ndio mipangilio ya mwezi ujao, ndio mipangilio ya wiki ijayo, hata ya kesho? Ni mpumbavu tu ndiye ataambiwa weka sahihi hapa kwamba kesho utakuwa hai, alafu anasema kalamu iko wapi? Anaweka sahihi. Maana kuna ambaye anashika uhai wako, ndio kuna anayeshika pumzi yako. Baadaye mwisho wa hubiri hili nitakupa visa, maana wengine hamkubali mpaka mpewe ushuhuda jinsi ambavyo maisha yetu si ya kwetu. Umeona shamba limestawi, unasema nikikata ndizi zote kwenye shamba langu hapa Kasulu, maisha yangu yatabadilika na nitabomoa nyumba hii maana imechakaa, niongeze iwe pana zaidi. Ndio unasema shamba langu limekubali, nikishavuna ninajenga nyumba nyingine. Shamba langu limekubali, nikifanikiwa, nikishavuna, ninachofanya nanunua bodaboda kama sio gari. Nani amekwambia kwamba una uwezo huo wa kuwa hai kesho, wa kuwa hai mpaka uvune? Ndiyo maana wengine wanasema sasa hivi nimeweka fedha benki, nikifaulu kuendelea kuziongeza, naongeza, naongeza, zikifika kiasi hiki nafanya hiki, nafanya hiki, nafanya hiki, nafanya hiki, nafanya. Wewe una hakika utakuwa hai? Wewe una hakika utapewa nafasi ya kufanya hilo wewe? Mbona tunawafahamu waliokuwa na mipango mikubwa lakini hawakutekeleza. Maisha yalikoma mara moja. Mpumbavu huyo akasema nitapanua tena, eti linahangaika hivi sasa ya mavuno, nikivuna nitafanyaje? Nitafanyaje?
Alafu kuthibitisha upumbavu wake anasema, nimepata jibu. Nitavunja ghala zangu, nipanue, nitanuke, halafu nijiwekee akiba. Lakini upumbavu ukizaa hauishi hapo. Anasema nikisha jaza kwenye ghala, nitatafuta kochi, sofa nzuri, nitaandika 4, alafu nitasema nafsi yangu, angalia vyote hivi umejikusanyia. Tulia. Anaiambia nafsi yake, tulia, kula, unywe, maana umevuna sana. Umevuna, umewezeshwa kuvuna. Ndio maana watu tunawaambia watu, hata hiyo zaka na sadaka usiache, mrudishia Mungu. Maana Biblia inasema hata nguvu za kufanyia kazi umepewa na Mungu mwenyewe. Kasulu hawasemi amina, wameonywa na mchungaji. Ndio maana tunasema hata huyu upumbavu wake mkubwa, hata hilo shamba kustawi, amesahau aliyetoa ni mwanga wa jua, ndio amesahau aliyetoa mvua, amesahau kwamba sio yeye, ni Mungu kafanya listawi. Huna haki ya kusema nafsi yangu tulia. Badala yake ningetegemea aseme nitakapovuna nitampelekea Mungu vilivyo vyake, maana yeye ndiye ameniwezesha. Kisha nitakavyobaki nitasali nimwambie Mungu, nipe hekima nitumieje, lakini nimekukumbuka wewe. Lipumbavu linasema, kisha nikishajaza kwenye ghala nilizopanua, nitaiambia nafsi yangu, nafsi yangu, sasa si umeona nilivyokutayarishia vyote hivi. Sasa keti, tulia, ule, unywe, burudika. Ambiwa mpumbavu wewe, usiku wa leo wanaitaka roho yako. Isikute ni wewe, isikute ni mtu fulani ambaye sauti hii itamfikia, maana najua wengine wanafuatilia kwa njia ya mitandao. Isikute ni wewe unayefuatilia, unahubiri neno lako. Mungu amenituma nikwambie, huenda kesho, huenda wiki ijayo, huenda mwezi ujao wataitaka roho yako. Umewekaje mambo yako na Mungu wako? Lakini yule naye anasema alipokuja kwenye shamba akaangalia ule mtini. Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Ule mtini ulikuwa umepaliliwa tayari. Huyu bwana anaposema niachie niupalilie, sio kwamba kulikuwa na magugu. Usisome Biblia unavyotaka wewe, na roho ya unabii ndio hutaki ili kufafanulia. Ule mtini ulikuwa unapaliliwa siku zote. Ule mtini ulikuwa unawekewa samadi siku zote. Ule mtini ulikuwa unawekewa maji siku zote. Na unapoangalia ili uelewe Biblia, unganisha visa, unganisha. Unajua kuna kisa kingine kinasema, si kama sauti inawaumiza eh?
Hapana, iko vizuri. Iko vizuri.
Watu wanafanya hivi. Kuna kisa kingine kinasema Yesu alikuwa anapita. Alipokuwa anapita akaona mtini, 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 majani yametakata. Alipoona majani yametakata ya huu mtini, akausogelea ili achume matunda. Hakuna tunda. Huenda ndio huu huu mtini, maana ulikuwa unawekewa mbolea, ulikuwa unamwagiliwa, ulikuwa unapaliliwa, lakini miaka mitatu imepita, hakuna tunda hata dogo, hakuna tunda, hakuna tunda. Mwenye shamba akasema, akamwambia anayetunza shamba, acha niukate, nisahau habari yake. Mtunza shamba, Mungu asifiwe kwa ajili ya mtunza shamba, sema amina. Mtunza shamba akasema, baba, baba, shamba ni lako, baba, shamba ni lako, baba, mimi ni mtunzaji tu, baba, mimea iliyoko hapa ni yako, lakini nakusihi baba, nakusihi baba, kama Nitapata rehema kwako, usiukate tafadhali. Baba, nakusihi usiukate. Nipatie nafasi nyingine tena, niupalilie, niwekee samadi. Ikiwa utarudi tena ukakuta bado hauzai, Baba, ukate, ukate. Kuna watu hapa hawajakaa kanisani wala sio miaka 3 ya ule mtini, miaka 30, kambi baada ya kambi. Wewe ni kubadili nguo tu. Mwaka huu, makambi ya mwaka huu, ndivyo ninavyoanza. Makambi ya mwaka huu naingizana na hii, na kwa naanza kubadili tu nguo. Sijasema kubadili nguo ni vibaya. Yaani mwaka huu watatukoma, hakuna kwa itaonekana tumevaa kama sisi. Na unasema naiona hii suti, ile gauni ndio naingilia makambi ya mwaka huu. Mwaka hata mwaka, miaka 30, miaka 3, lakini huna tunda wewe. Umekaa tu kiasara hasara, na una majani yaliyotakata, una majani ambayo mtazamaji wa nje, nisikilize, mtazamaji wa nje akikuona anasema huyu ndiye mwenyewe. Kuhudhuria maombi ya Jumatano hukosi, kufungua Sabato hukosi, kutunza Sabato wanasema sisi ndio wenyewe, usituone hivi. Lakini huna tunda wewe, huna tunda, huna. Wakisema tuchangie ujenzi wa kanisa haupo. Wakisema tuchangie ujenzi wa nyumba ya mchungaji haupo. Tuchangie mahubiri haupo. Unahangaika tu unasema mimi bwana, kama ni wakwenda mbinguni, amri ndio tunazishika sisi. Nani amekwambia watu wanaenda mbinguni kwa sababu ya kushika amri? Mtu ajuaye kutenda jema, Yakobo anasema, lakini asitende lililo jema, kwake huyo hakuna nuru, ni dhambi. Huzai tunda, hakuna unalofanya linaloonekana. Si hata unajua kwamba tunda la Roho ni uvumilivu, tunda la Roho ni utu wema, tunda la Roho ni kuhurumia, tunda la Roho ni kutenda yale matendo aliyosema Yesu, ninyi mlikuwa, nilipokuja kwenu mkanipa chakula, nilipokuja kwenu mkanivika, ndio nilipokuwa gerezani mliniona, nilipokuwa hospitalini mlinitembelea. Hayo ndio yanayoorodheshwa. Huna. Unajipongeza tu kwa kukalia kiti kanisani. Unapasha kiti moto mpaka karibu kinawaka. Fanya uinjilisti, haupo. Shuhudia majirani, haupo. Wanasema, je, wale majirani wangeambiwa wapige kura ya siri, bado wangekupigia kura kwamba wewe ni mtu wa Mungu, ni mtu mwema? Watapiga hiyo kura au watasema hatujaona katili lipagani kama hili, kama inawezekana lihamishwe tusiwe jirani naye. Mtu mmoja alikuwa anahubiri kisa cha Enoko, akawa anatumia lugha ya kibinadamu, nasema lugha ya kibinadamu kukisia kwamba labda kwa nini mzee Enoko alionekana mtu mwema mbele za Mungu, mpaka Mungu akachagua kwamba Enoko, wewe hata kufa hufi. Na kwa Adamu na Hawa waliambiwa kwa sababu ya kula tunda kufa mtakufa. Enoko anaambiwa wewe hufi, nitakupa upendeleo. Anasema Enoko alimpenda Mungu, Enoko aliwapenda majirani, Enoko alijulikana kijijini kwenye mtaa wake. Sema amina. Enoko, roho ya unabii inasema alipokuwa amenyakuliwa kijijini pale, mtaani pale, wakaulizana, yule mzee mbona tumuoni? Ameenda wapi? Yuko wapi? Maana alikuwa mwema, alikubalika pale mtaani. Wewe ukipotea, sio kunyakuliwa, maana hata kunyakuliwa hutanyakuliwa. Ukipotea watasema yuko wapi, au watasema afadhali amepotea. Maana hata wewe unajua. Sina kuhubiri wewe, si ni wewe naongea na wewe. Si hata unajua kwamba inawezekana nyumbani una chakula unga mpaka unachacha, mchele mpaka unashikamana, Lakini jirani hapa hawana chakula, nguo unazo mpaka zingine hujui mara ya mwisho ulivaa lini, na watoto wako wanazikataa maana rangi hiyo hawataki, wakati watoto wa jirani hawana hata nguo. Jirani yako hana hata nguo ya kubadili, akitaka kufua mpaka akae ndani ikauke ndipo atoke. Na miji ina shida, na watu wenye hali nzuri, lakini na watu wenye changamoto za maisha. Alafu unang'ang'ana na amri kumi kana kwamba umeambiwa dini iliyo safi ni kutunza amri kumi. Dini iliyo safi ni kuwajali wenye shida katika shida zao. Umewasaidia wangapi ambao wakikutazama wanasema awe msabato asiwe msabato, tunajua neno moja, huyu ni mtu wa Mungu, ni mtu mwema. Je, unatunda? Nasema hivi, ipi Mungu Baba anapopita mchana wa leo, na kwa imani ninamwona akipita. Anapopita Mungu Baba na anatutazama mmoja mmoja, anatutazama ndio, anasoma mioyo yetu. Anaweza Baba akasema ya kwamba hapa nimepata tunda, au anamwangalia Yesu Kristo mtunza shamba lake, maana alitufia pale msalabani. Alafu anamwambia Yesu, maana Mungu Baba ninamsikia kwa masikio ya kiroho akimwambia Yesu, huyu acha niukate. Hata ile korona alipona nikidhani atazaa matunda, hakuna kitu. Hata ile ajali nilimpitisha akapona, lakini hakuna kitu. Acha nimwondolee mbali, azikwe. Maana hata ardhi anaiharibu, nchi anaiharibu, kanisa anaiharibu, linasema vibaya kwa sababu ya tabia yake mbovu. Acha nimwondolee mbali. Lakini namsikia Yesu kwa huruma zake, sema amina. Namsikia Yesu akisema, Baba, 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 ni kweli hana matunda yoyote. Baba amehudhuria kambi baada ya kambi. Baba hakuna ambalo hajasikia. Baba mahubiri yote ameyasikia. Baba hata juma la uamsho alihudhuria. Baba amelishwa sana neno la Mungu. Baba amesoma sana roho ya unabii. Baba amepaliliwa, amewekewa na samadi, lakini hazai tunda. Baba, lakini nakusihi Baba, nakusihi Baba, nakusihi usimkate, usimkate Baba, mpe nafasi nyingine tena Baba, nakusihi usimkate bado Baba, usimkate bado Baba, naomba umwache kidogo, mwache afikie makambi ya 2022, huenda yataleta badiliko katika maisha yake. Baba, nakusihi Baba, Baba, angalia makovu kwenye mikono yangu Baba, angalia ubavu wangu. Ninamsikia Yesu akimwambia baba yake, Baba angalia, angalia, nimepata kwa ajili yake, nimepata kwa ajili ya huyu mama pale Kasulu, nimepata kwa ajili ya yule baba, Baba nimepata kwa ajili ya yule kijana, yule binti. Baba usiukate, mwache aendelee kuishi kidogo Baba. Baba usimzimishe, usimruhusu afe, acha aendelee kidogo. Acha kidogo Baba, Baba mwache kidogo. Ikiwa utarudi tena hata baada ya makambi ya 2022, ukirudi tena hajabadilika, hajaanza kuzaa matunda, Baba ukate. Ukirudi ameanza kuzaa matunda, ameanza kubadilika, ameanza kuwa na mwelekeo wa kufaa kukuwakilisha. Baba ukirudi tena kama amebadilika utauacha. Lakini ikiwa utarudi bado yuko vile vile, yuko vile vile, Baba ndipo ukate. Lakini Baba nakusihi, Baba, Baba nakusihi, usiukate sasa, acha apite. Hata huu ugonjwa acha apone, acha apite tu, apite tu, apite. Maana Baba ninahitaji ukumbuke kwamba nilimfia pale msalabani. Baba muongezee muda zaidi. Baba acha ahudhurie mafundisho kwenye makambi ya mwaka 2022, ahudhurie na mahubiri. Baba umefanya mipango, yule mhubiri akaja, mwachie nafasi tena Baba, mwachie nafasi tena. Namfahamu kijana mmoja ambaye nikisoma Uganda, ilikuwa siku maalum, tulisali Kampala, walisema Museveni Siku hiyo angekuja kuabudu nao Sabato. Museveni huyu huyu, ujue kuna watu wanakaa kwenye kiti. Kwa hivyo wakamwomba profesa wetu anayetufundisha Bugema kwamba wewe ndio unaweza ukahubiri Museveni akatoka na kitu kizito. Kwa hivyo na sisi wanafunzi wake tukaenda, na kwa sababu profesa nilimpenda anavyofundisha, anavyohubiri, nikahakikisha nimeketi moja ya viti vya mbele kama wengine mlivyoketi. Halafu tukaona ratiba ilivyokwenda, ibada kuu sasa imeanza. Wakatangaza wimbo wa kufungua ibada kuu, tumemaliza. Wakakusanya sadaka, wakasema sasa kipindi kinachofuata ni kikoteti, kikundi cha waimbaji kitaimba. Alafu mara wakimaliza waimbaji hawa ambao ni koteti, watu wanne, wakimaliza tu sauti mtakaisikia kama tulivyozoea lugha hiyo, baada ya koteti sauti mtakaisikia ni ya mhubiri. Wakatoka huko wakaja hapa mbele kanisa, kwenye mimbari, kanisa lililowekwa wakfu, wakaanza kuimba ubeti wa kwanza, hapa hapa, siku ya ibada, siku ya Sabato. Wakaanza kuimba, wakaenda wakafika kwenye chorus. Walipofika kwenye chorus, nikaona mmoja wao, walikuwa vijana wazuri wanne wa kiume, mmoja wao akaanza kurudi nyuma, akaanza kurudi nyuma. Nikafungua macho vizuri, nikasema kuna nyimbo zenye vitendo. Sasa ni vitendo gani hivi anafanya? Kwa ujinga wangu nikadhani anafanya kitendo fulani sehemu ya wimbo. Nashangaa amefika chini maskini, laiti ningelijua. Nashangaa walikuwa wamevaa tai kama mimi, ila hawakuvaa makoti, walivaa mashati. Wale waliotambua kilichoendelea wakaja wakamlegeza tai. Ndipo nikastuka, nikasema kumbe sio vitendo vya wimbo. Tunashangaa wanamshika, wanambeba, wanampeleka nyuma ya kanisa. Nikamsikiliza profesa akihubiri, kwa sababu nilimfahamu, nilimpenda, alikuwa rafiki yangu. Nikasema hapana, kuna shida. Mbona anahubiri hana mtiririko ule tuliouzoea? Kumbe watu wazima wanaona vitu, wanajua vitu. Akajua kuna kitu hakiendi vizuri. Tumemaliza ibada, tumetoka, tumesimama mbele ya kanisa. Profesa anatushika, anatushika. Ghafla nikamwona mmoja wa wanafunzi wanachuo wenzangu, wale wanne waliomtoa mgonjwa yule nje, maana ni mgonjwa, kumbe alikuwa mgonjwa, waliomtoa. Nikamfuata haraka, fulani fulani, vipi vipi, yule mtu mliyemtoa mlipeleka wapi? Aliisha wapi? Tulijaribu kumpeleka tumkimbize hospitalini, amefia njiani kwenye kibweta. Kumbe watu wanafia hata kwenye kibweta, wanafia kwenye kazi ya Mungu, wanakufa wakimwimbia Mungu. Itakuwa wewe. Mchungaji mmoja hapa tu South Nyanza, siku ya Ijumaa ameketi. Kwanza alichukua pikipiki akamkimbiza mke wake kazini, ana afya, hana mafua, akamwacha kazini, akarudi anajiandaa hubiri atakalohubiri kesho. Amejaza mavitabu hapo, Bible commentary nini, ameketi anaanza kuandaa hubiri ili awahubiri watu wa Mungu, alishe kondoo za Mungu. Anaandaa, anaandaa. Aliyeingia wa kwanza akashangaa kalamu imedondoka, akashangaa hapumui, akashangaa amekufa. Akiandaa mahubiri ili akawalishe watu wa Mungu. Itakuwa wewe, itakuwa wewe kama yule mpumbavu unajisemea kwamba nitafanya, nitafanya, nitafanya. Yesu akamwambia baba yake, baba, usiukate, usiukate, acha niupalilie, niutilie samadi, niendelee kupalilia baba, lakini ukirudi tena ukipata matunda kwa huu mti Kwa huu mtini, kwa huu ukipata matunda ukirudi tena Baba, vema. Baada ya kambi hili ukipata matunda kwake, kwa kijana huyu, kwa mama huyu, kwa mzee huyu, kwa binti huyu, ukipata matunda vema. Lakini usipopata, Baba, nitakuwa sina la kusema, utaukata. Unajuaje umepewa nafasi inayoendelea sana? Unajuaje? Unajuaje wewe kwamba haya makambi huenda yakawa makambi yako ya mwisho? Sijaja kukusomea laana wala sijasema yatakuwa ya mwisho, lakini unajuaje? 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 Na watu wanakufa wakiwa chumbani, wanakufa wakiwa wamelala, wanakufa wakiwa bafuni, wanakufa wakiwa wanatembea, wanakufa waki. Usidhani utakufa kwa ajali wewe. Ajali haiui, kinachoua ni mauti. Usidhani utakufa kwa ugonjwa. Ugonjwa hauui, kinachoua ni mauti. Namfahamu bwana mmoja alikuwa mrefu kuliko mimi, kutoka Zimbabwe, wakati nikisoma Uingereza. Asubuhi kumekucha, ni nchi za baridi zile, amejaza lile ni bafu, lile ni bakuli likubwa la kuogea. Ameamka, ameenda amejaza maji, akarudi kujinyoosha, eti anamalizia kausingizi katamu alfajiri. Mke wake anaamka, anaenda bafuni, anafungua. Mbona bafu linafurika? Akafunga maji, anarudi, anamwambia baba fulani, baba fulani, baba fulani, baba fulani. Ah, baba fulani, hata utani, amka kaoge, maji yamejaa. Hakuamka, alikuwa amekufa. Unajuaje wewe? Unajuaje? Lakini unajuaje? Baba yetu na Mungu mwema, wewe ni mwema na mwingi wa rehema, maana hata tunapoendelea kuishi ni kwa sababu ya rehema zako tu. Sasa umetupatia makambi haya, huenda ni namna ya kutupalilia kwa mara ya mwisho mwisho, huenda ni namna ya kutupatia, kutuwekea samadi ili tuzae matunda. Ule mwenendo usiofaa na huku tunajiita wa Kikristo ubadilike, tuzae tunda la Roho, tuonekane ni Wakristo tunaokuwakilisha Yesu Kristo, ili utakaporudi tena Baba ukute tumeanza kuzaa matunda. Tusaidie nafasi kama hizi zinapopatikana, tuzitumie vizuri, maana mwisho wa yote Baba umetuweka katika dunia hii ili tuzae matunda, ili watu watutazame na kwa kututazama wakuone Yesu Kristo, na Yesu Kristo uliyetufia msalabani. Msaidie mama yule, msaidie baba yule, lakini msaidie kijana yule, msaidie binti yule, kwamba makambi haya yasimpite akabaki kama alivyo, lakini awe amebadilika. Na Baba, utakaporudi ukaona ule mtini ambao Yesu ameendelea kuutunza, uridhike, maana umeanza kuzaa matunda. Neema yako izidi kudhihirika katika makambi yetu haya hapa Kasulu ya mwaka 2022, katika jina lake Yesu Kristo, amen.